Hosea 9 mstari wa ngapi? Wa 14. Kuna watu wana matumbo yenye kuharibu mimba, wanapata mawazo makubwa, mbegu zile za mawazo makubwa zinaingia ndani yao, lakini haziwezi kumea. Unakutana na mtu hivi, ukimsikiliza idea alizonazo za namna ya kufanikiwa, unaogopa. Idea zimenyoka hivi, mawazo makubwa namna hii, lakini mawazo hayafanyi chochote mpaka yazalishwe. Mtu anapokuwa na tumbo lenye kuharibu mimba, ana abort hayo mawazo, hayawezi kutokea. It's a terrible life. Na hamna mtu yuko confused kwenye maisha kama huyu, kwa sababu anajua nini cha kufanya, mikakati anayo, akili anayo, yeye anajua, nyie mnajua, na kila mtu anajua. He is a special kind of person. Na hayo hayo mawazo anaweza akawapa wengine wakaondoka nayo yakawapa matokeo, akawashauri wengine wakafanyia kazi ushauri wake ukawapa matokeo, lakini yeye hamna kitu kinatokea kutokana na anachojua, kutokana na mawazo bora aliyonayo. Kuna uwezekano kabisa ni hii expression ambayo tumeiona kwenye maandiko, anasema watu huwa wanapewa matumbo yenye kuharibu mimba. Hao ni kundi la kwanza la watu. Kundi la pili la watu ni watu ambao wanaweza kupata ideas, wakapata mawazo na wakayazalisha yakaanza kuonekana, lakini maziwa yao ni makavu. Maanake mtoto aliyezaliwa hawana kitu cha kumpa, biashara iliyozaliwa hawana nguvu za kuiendeleza, huduma iliyozaliwa hawana nguvu za kuipeleka mbele. Vitu vinaanza lakini havikui, havitokezi. Kwa nini? Kwa sababu maziwa, kinachohitajika ili hivyo vitu vikue, hawana, hawawezi kutoa. Wana nguvu ya kuanza, hawana nguvu ya kuendelea. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kuanzia leo, kila kitu kinachokufanya ushindwe kuzalisha mawazo ambayo Bwana anayaweka ndani yako kiharibiwe milele katika jina la Yesu. Wazo lolote analopanda Bwana ndani yako, ninaomba lizaliwe katika jina la Yesu. Kinachohitajika ili likue kiachiliwe ndani yako katika jina la Yesu. Usiwe tu na neema ya kuanza, uwe na neema ya kuendelea, uwe na neema ya kukuza unavyovianza katika jina la Yesu. Chochote kinacholenga kuyafanya maisha yako kuwa ni udongo mbaya usiozalisha kiharibiwe kwa jina la Yesu. Nasimama juu ya maisha yako kama mtumishi wa Bwana leo. Chochote ambacho kimekufrustrate kikakuzuia usianze unayopaswa kuanza, kikakuzuia usizalishe, kikakuzuia usikuze vinavyozaliwa, kinaondoka leo, kinaondoka leo, kinaondoka leo, kinaondoka leo, kinaondoka leo, in the name of Jesus.